Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika video hii, tutaanza kwa kueleza umuhimu wa kufanya reset ya Estatica kwenye EliteBook 645. Reset hii inaweza kusaidia kutatua matatizo mbalimbali yanayoweza kutokea kama vile kifaa kujaa, kukosa mwitikio au matatizo ya programu. Kabla ya kuanza mchakato, hakikisha umefanya nakala ya data zako muhimu ili kuepuka kupoteza taarifa muhimu. Hatua ya moja, kwanza hakikisha kuwa laptop yako imezimwa kabisa. Unaweza kufanya hivi kwa kushikilia kitufe cha kuzima kwa sekunde kadhaa hadi kifaa kizunguke. Hatua ya mbili, baada ya kuzima, fungua kifuniko cha nyuma cha laptop yako kwa kutumia screwdriver. Hakikisha unafuata mwongozo wa mtengenezaji kuhusu kufungua kifaa ili kuepuka uharibifu. Hatua ya tatu, tafuta betri ya laptop na uiondoe. Hii itasaidia kusafisha mzunguko wa umeme na kuanza mchakato wa reset. Hatua ya nne, baada ya kuondoa betri, bonyeza na ushike kitufe cha kuwasha kwa sekunde 15. Hii itasaidia kutolewa kwa umeme uliohifadhiwa ndani ya kifaa. Hatua ya tano, sasa rudisha betri kwenye nafasi yake na fungua kifuniko cha nyuma. Hatua ya sita, wakati laptop yako inawaka, ingia kwenye BIOS. Ili kufanya hivi, bonyeza kitufe cha F10 mara tu unapoona nembo ya app. Hii itakupa ufikiaji wa mipangilio ya mfumo wa kifaa chako. Hatua ya saba, katika BIOS, tafuta chaguo la Load Setup Defaults na ulichague. Hii itarejesha mipangilio ya kiwanda na kuhakikisha kuwa hakuna mipangilio isiyo sahihi inayoathiri utendaji wa kifaa. Hatua ya nane, baada ya kufanya mabadiliko haya, hifadhi mipangilio na kutoka kwenye BIOS. Kifaa kitaanza upya. Hatua ya tisa, wakati laptop yako inawaka, unaweza kuingia kwenye mfumo wa uendeshaji kama kawaida. Angalia ikiwa matatizo yaliyojitokeza awali yameondolewa. Ikiwa baada ya kufuata hatua hizi bado unakutana na matatizo, unaweza kufikiria kufanya uchunguzi wa bure katika kituo cha huduma kilichothibitishwa. Kituo hicho kinaweza kukusaidia kubaini tatizo lililosalia na kukupa suluhisho bora. Huduma ya kuchukua nyumbani pia inapatikana kwa wateja ambao hawawezi kufika kwenye vituo vya huduma. Hii ni huduma nzuri kwa wale wanaotaka urahisi. Bei ya huduma hizi hutofautiana kulingana na tatizo, hivyo ni vyema kuwasiliana na kituo cha huduma ili kupata makadirio sahihi. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.